Ya utoaji wa mimba ni hatari na unaweza kusababisha kifo kwa mwanamke. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuzungumza madhara ya kutoa mimba. Kwa moja kwa moja tuanze na sababu za kutoa mimba. Kwa nini wanawake wanatoa mimba? Sababu namba moja ya mwanamke kutoa mimba ni mimba kutungwa wakati mtoto bado mdogo. Tunafahamu kwamba mimba inaingia bila mpango maalum. Kuna mimba ambazo zinaingia wakati bado mtoto mdogo ananyonyeshwa. Hivyo basi mama anaamua kutoa mimba ile kwa niaba ya kumsaidia mtoto huyu aliyenyonyeshwa, kwa sababu anaweza kuugua magonjwa mbalimbali. Sababu nyingine ni kushindwa kujua baba wa mtoto. Kuna baadhi ya wanawake hususan wasichana wadogo wanalala na wanaume wengi sana kwa mkupuo, ambapo inawafanya washindwe kujua baba wa mtoto. Hivyo basi kuepusha migogoro, wanaamua zile mimba wazitoe kwa sababu zinakataliwa na kila baba. Sababu nyingine ni kutokuwa tayari kuzaa. Kuna baadhi ya wanawake hawako tayari kuzaa kwa sababu mbalimbali, kwa sababu labda wanaogopa kupoteza usichana wao. Kuna baadhi pia wanaogopa labda kukosa mume katika jamii, na pia wengine wanaogopa aibu. Hivyo basi wanakuwa hawako tayari kuzaa na hivyo kuamua kuzitoa mimba. Sababu nyingine ni aibu. Wanawake wengi unakuta wanapopata mimba anaogopa aibu ya familia, aibu ya jamii, jamii itamuonaje na ataonekanaje. Hivyo basi anaamua kutoa hizi mimba. Sababu nyingine ni elimu. Tunafahamu kwamba sheria za kielimu za Tanzania na nchi zingine haziruhusu mwanamke kubeba mimba wakati wa masomo, na akibeba mimba wakati wa masomo basi atafukuzwa shule. Hivyo basi wasichana, wanafunzi wengi wamekuwa wakikumbwa na tatizo hili na wamekuwa wakifanya kutoa mimba sana kwa sababu ya kuepusha na kuokoa masomo yao. Sababu nyingine ni maelewano kati ya familia na baba na tuseme baba na mama, yani maelewano kati ya familia ni baba na mama wanapoelewana kutoa mimba fulani kwa sababu fulani pia inasababisha kutoa mimba. Ya wanasema 45%, wataalamu wanasema waliofanya utafiti mbalimbali wanasema 45% ya wanawake wanaobeba mimba nje ya ndoa zao huwa wanatoa mimba. Na katika 45% hii hapo 20% huwa wanakufa. Hivyo basi wanasema mwanamke anapotoa mimba moja anakuwa na 45% ya kufa. Anapozidi kutoa mimba nyingi asilimia za kufa zinaongezeka. Mwanzo unapotoa mimba mingi moja asilimia ya kufa ni ndogo. Unapotoa ya pili, ya tatu na ya nne, uwezekano wa kufa unakuwa ni mkubwa kulinganisha na mwanamke ambaye hatoi mimba. Hivyo basi yafuatayo ni madhara ya kutoa mimba kwa mwanamke. Madhara namba moja ni ugumba kwa mwanamke. Kwa kutoa mimba mwanamke anaweza kusababisha ugumba, kwani katika kutoa mimba kule huwa kunasababisha kuchokonoa mambo mbalimbali mle ndani ndani. Kwa mfano labda kumaliza ile fluid iliyoko ndani ya uke, inapotoka ile fluid inapoisha inafanya ukuta wa mimba usiweze kushika mimba tena.
Madhara namba mbili ni mimba kutunga nje ya kizazi. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya mimba huwa zinatungwa nje ya kizazi, zinatungwa katika mirija ya mayai. Mimba hizi huwa inasababishwa na ule ute unaosafirisha mayai kutoka kwenye mfuko wa mayai kuja kwenye mfuko wa uzazi kuwa umeharibika au umeisha kutokana na kutoatoa mimba mara kwa mara, hivyo kusababisha mimba kutunga katika mirija za mayai. Madhara mengine ni kuzaa watoto wasiokuwa na akili timamu. Tunafahamu kwamba wanawake wengi wanaotoa mimba huwa wanasababisha mlango wa uzazi kuharibika. Mlango wa uzazi huu unapoharibika unashindwa kuhimili mtoto anapokuwa mzito zaidi katika miezi 8 na 9. Hivyo basi mtoto kufanya kuzaliwa mapema. Mtoto anapofikisha miezi 6 7 pale mama anahisi uchungu na kuzaa mtoto ambaye hajafikisha umri na ambaye pia hajakomaa katika utengenezaji na kiakili. Hivyo basi inakuwa ni madhara ya ambayo inasababisha kuzaa watoto wasiokuwa na akili timamu. Madhara mengine ni kansa ya mlango wa uzazi. Kutotoa mimba sana husababisha kansa ya mlango wa uzazi. Na madhara mengine ni kuathirika kisaikolojia. Kusema kisaikolojia kivipi? Wanawake ambao wameshaweza kutoa mimba nyingi sana huwa kisaikolojia wanaharibika kutokana na kuwaza mambo waliofanya kipindi cha nyuma. Wanawaza mimba walizotoa, watoto walioua, hivyo basi kushindwa kuwa sawa kisaikolojia, labda kipindi haswa kipindi kile ambapo mama hawezi kubeba tena mimba, anakuwa anawaza vitu mimba alizozitoa kipindi cha nyuma, kwa kisaikolojia anaathirika kabisa. Na madhara mengine ni kifo. Tunafahamu kwamba wanasema 40% ya watu wanaotoa mimba huwa wanakufa. Hivyo basi kifo ni kama imekuwa kama madhara makubwa sana katika jamii yetu. Tunashuhudia kwamba wanawake wengi wakifariki kwa sababu ya utoaji wa mimba. Na hayo ni madhara ya kutoa mimba.
Hivyo basi ni bora aibu ya kuzaa kuliko aibu ya kutoa mimba na kukosa mtoto au kufa kabisa. Yaani hii ni baadhi ya video zetu, hakikisha umegusa video hii kuendelea kujifunza zaidi. Asante.